Another great cover ambayo imebidi ifanyike kutoka kwa Coke Studio. Kila siku nakwambia amazing stuff is still coming.
Yeah.
Na wanaachia set by set, set by set, group by group, crew by crew. So ni kazi kwako wewe kuingia YouTube na kuandika Coke Studio Africa msimu wa 7 au 2017. Easy as that. Tupata nafasi ya kuona clip zote na nyimbo zote ambazo zimeachiwa.
Yes, wageni tayari wameshafika in the building, but again, kama kawaida yetu lazima ladies first wanaanza kujiintroduce, alafu the guys inabidi mvumilie kidogo. Let the lady take her time. Mambo, mpe microphone.
Poa.
Fanya kujiintroduce this time, sweetheart.
Okay. Mimi naitwa Mami Tami. Nafanya mziki wa bongo flava. Yeah, kitu kama hicho.
Tami.
Mami Tami.
Mami Tami.
Yeah.
So we got two Tammys in the industry now.
Okay, karibu sana. Two Tamis, I know, right?
Yes, I know, right? I know, right?
Hapo wote weupe. Hope una rap pia?
Yeah, kuna naisha.
Exactly.
Okay, two Tami rappers. Okay, tukija hapa.
Mimi najulikana sana kama Ba Johnson, hilo ndo jina ambalo nafahamika sana katika sanaa ya Bongo Flava.
Pa Johnson.
Yes, Ba Johnson.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, hapa.
Mimi najulikana kwa jina la Show B Show Roboti Ndimgasida. Yes.
Yani mtu yuko busy tu anakuita ile shoroboro shoroboro.
Show B Show Roboti Ndimgasida.
Huo kama vile mtu ananena kwa lugha vile shoroboro shoroboro shoroboro.
Kifupi Show B. Show B ni mziki, ni msanii mpya kutoka katika mziki wa kizazi kipya.
Show B.
Natokea katika kundi la Wajomba. Ya
It use the mic, it use the
Wajomba.
hivyo Wajomba.
mic, yes.
Yeah. Okay.
Kitu kama hicho.
Show B, karibu sana. Tukimalizia kule.
Yeah, Tanzania. I go by the name of A Banks_TZ. I represent Kahama on the map. Yeah, Wanyado hip hop music.
Okay. So wajomba, is it?
Wajomba.
Yeah, wajomba.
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 Yaani nyinyi wajomba.
Sisi ni wajomba.
Inakuwaje wajomba? Mimi sijaelewa yani.
Including hadi dada.
Hadi wewe mjomba pia?
Mwenzangu.
Chukua mic. Hadi wewe mjomba.
Yeah.
Ujomba wako uko wapi?
Ipo kwamba sisi tunaofanya music yetu watatu ni yule ni mjomba wetu, yeah.
Ni wajomba. Yule mjomba, mjomba na mjomba.
Yeah, kwa hiyo sisi kama ndote ni ndugu.
Ah, wote ni ndugu. Kwa yule ni uncle.
Yeah.
Ah, now I'm getting the vibe. Yani ile uncle uncle, you know what I mean?
Lakini huyu hawezi kuitwa uncle.
Ah ah, yani unajua kile ukimuita uncle na uncle na anakuita wewe uncle, eh? So anamuita uncle na uncle na anamuita uncle. Kwa hiyo chukua mic, chukua mic, yes.
Kifupi, labda kifupi nizungumzie kwa kifupi. Mziki, katika mziki mimi nimeanza na huyu ambaye ni anko wangu, tulikuwa tunafanya game. Kipindi hicho huyu bado yupo kwenye mambo yake ya shule shule nini, tulikuwa tunajiita wajomba. Tukaenda studio nini hivi na hivyo, washikaji vipi wewe nani yako mjomba wako? Vitu kama hivyo tulikuwa, nyewe wajomba nyewe, si unajua? Sasa katika siku zinavyoenda mdogo wetu huyu naye akajiingiza katika swala la muziki. Na kitambo alikuwa anaimba.
Tuseme mjomba leo hafanyi muziki. Mtaendelea kubeba jina la mjomba kwa sababu nyie sio wajomba mjue.
Kivipi yani?
Wewe na huyu.
Mimi mjomba, huyu ni mdogo wangu.
Mjomba si ni huyu?
Ah, yani naye anakuita mjomba, naye anakuita uncle.
Nisikie kwanza sasa. Nisikie kwanza sasa.
Mbona kama mbona?
Let's go, let's.
Kitambo kabla huyu ndio wangu ambia huyu kabla sisi tunafanya muziki mimi na mjomba.
Je, uko unafanya muziki wewe uko unamuita mjomba, si ndio?
Ndio.
Leo hii mjomba amesema mimi sifanyi muziki na mishe zangu zingine.
Ndio.
Wewe na huyu mtaendelea kujiita mjomba?
Tunaendeleza.
Nyewe wajomba?
Na haiwezi ikatokea hivyo.
Umeelewa ilipoanzia hiyo crew?
Na haiwezi ikatokea hivyo.
Okay, ngoja niulize swali. Kwa nini utani wa kuitana mjomba mmefanya ikawa ni brand yenu?
Ngoja jibu mjomba.
Ajibu mjomba.
Labda niseme kwamba huyu Shobi mimi ni mtoto wa dada yangu, lakini Tami pia ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo so mimi Shobi ni mjomba, Tami pia ni mjomba.
Throw them fingers around, eh?
Kwa hiyo sasa Shobi alipoweza kufika mahali kujaribu kunipa idea kwamba uncle, naomba tufanye kitu hiki na hiki, basi nikamwambia basi hakuna shida, kwa sababu sisi ni ndugu.
Yes.
Kwa hiyo sisi ni ndugu, nyie wote ni watoto wa dada. Tukasema basi hakuna shida, basi tufanye tujiiteje jina. Tukatafuta jina tukasema hapana, tutajiita wajomba, kwa sababu wajomba kwa maana kwamba ni relation, sisi ni ndugu.
So it's a family thing, yani ilibidi iende yule.
Yes, it's a family thing, yeah.
Mpe mic nizungumze na ubibie kwanza. Kwa nini ku rap? Kwa nini sio kuimba? Au kwa sababu uliwakuta wajomba washaanza hizi shughuli?
Mimi kitu vyote nafanya.
Ndio tunafanya.
Yeah.
Na kwa nini muziki? Kwa nini sio shughuli nyingine yote?
Na like just napenda.
Unapenda muziki, right?
Yeah.
Okay, true that. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Umetoka mbali sana ujue.
Kahama.
Yani unataka kuniambia studio za kule vipi?
Studio za kule ziko poa, nimefanya ngoma kipindi cha nyuma. Action Record Kahama pale.
Okay.
Yeah.
Na ngoma zako zote umerekodi kule au kuna baadhi umerekodi hapa Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi ngoma zangu zote nimerekodia hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam. Sasa ina maana hamna ngoma ulizorekodia Kahama?
Zipo ngoma nilizorekodia Kahama kipindi cha nyuma, lakini
Je, zimefanya fresh au la?
zimefanya poa kimkoa mkoa, zimefanya poa.
Unataka kuniambia tunaweza tukarekodi Kahama na ngoma ikaja ikahit Bongo?
Yeah, hilo inawezekana.
Inawezekana, right?
Yeah.
True that, true that, true that.
Utofauti wako wewe na wasanii wengine uko wapi?
Utofauti wangu mimi na wasanii, nafanya kitu ambacho nafanya mimi kwa sababu simwigi mtu mwingine yani. Yeah.
Are you sure?
Yeah, nafanya kitu ambacho mimi ndo natengeneza kitu changu mwenyewe yani.
Maana hadi mastaa wakubwa siku hizi wanakopi kuanzia video, content, kila kitu. Wewe unataka kuniambia hujawahi kukopi katika maisha yako, kwenye kazi zako?
Hapana, sijai kukopi yani. Yeah, sijai
That's
Brand new
kukopi.
good.
ish, brand new ish, brand new ish.
Yeah, so good.
Okay, tumeamua iwe brand, si ndio?
So, yeah.
Na tumeamua ihusu familia. Huwa tunaonaga kuna migogoro mingi sana inaingia ikija kwenye swala la familia kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Mmejiandaa vipi kukabiliana na hii issue?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho tulijaribu kukifanya, mimi nikiwa kama ni mkubwa kwa rika kati ya hawa ndugu zangu ambao ni wajomba, kile kitu kikubwa pia ilikuwa ni kuweza kupata ruhusa kwanza kutoka katika ngazi ya familia. Wako tayari wanaturuhusu sisi tuweze kuendelea na mziki. Kwa hiyo baada ya kupata baraka kutoka kwao, kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba, kwa sababu tunaamini sasa mziki ni ajira, mziki ni kazi, mziki ni biashara.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hata wao pia wamepata kuona au wameweza kuona ushahidi kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wanaweza kuendelea katika fani ya mziki. Kwa hiyo wamekubali, kimsingi wamekubali kufanya kazi.
True that, true that. Oi, mimi naona bora tufungue safe time hapa tuweze kudondoka na zile points za muhimu kwenye mchongo wetu.
Welcome back in the building. Nitakwambia makosa 7 ambayo mara nyingi yanakuwa yanajitokea katika maisha ya kwa kawaida. Cha kwanza ni uoga. Watu wengi sana wanakuwa na tatizo la uoga. Ni kosa kuwa na uoga, maana hutakiwi kuwa na uoga. Why are you scared? Kitu gani kinakufanya unaogopa? Ule uoga wa maisha, uoga wa kufanya kitu, uoga kwamba watu wengine watanifikiriaje, ile insecurity ni makosa ambayo yanapenda kujirudia rudia mara kwa mara. So in case you're scared, lazima ujue kama hilo ni tatizo na lazima ulifix. Kingine ni kwamba, and this is a bad thing, kinachofuatia ni kwamba kukata tamaa ni kosa ambalo linaonekana kwa watu wengi sana. Mtu anaweza akakata tamaa hata kabla hajaanza kufanya chochote kile. Yaani ana idea yake tu kichwani kwake, lakini akajiangalia akaona mimi siwezi kufanya hii kitu, unajua. So ile kukata tamaa ni kosa lingine ambalo linajirudia. Na kitu kingine, kutokujaribu. Unakuwa na ideas nyingi, I want to do this, I want to do that, nataka nifanye hiki, lakini in real sense hautajaribu. Yaani like you're not going out there, utry, make a step, fanya kitu fulani, dare. Yani ile kitu ya kujaribu inakuwa haipo, ideas zinabaki kichwani kwetu tu, alafu hatuzifanyii vitendo. Alafu kingine ni kwamba kujiona hufai, kwamba unahisi kwamba kuna watu fulani tu labda wanatakiwa wafanye vitu kama hivyo, unajua. Yaani kuna mfano mwingine ni wa kawaida sana. Kuna mtu niliagiza chips, akasema ah, nyinyi ndio mnakulaga chips kila siku. Really? Mpaka maisha sasa hivi kuagiza chips imekuwa ni big deal. Kwani chips sahani inauzwa shilingi ngapi? Bukujero 2000 mpaka shilingi ngapi? Kwa hiyo sione kama ni wewe, sio maisha yako, sio ina, no. Kama una uwezo wa kufanya kitu fulani wewe fanya, usiseme hii ni kwa ajili ya watu, oh my gosh, oh my gosh tu, no. Ishi maisha yako the way unavyopenda. Unatamani kitu fulani, unatamani burger, go buy yourself a burger, hata kama hujazoea kula burger maisha yako yote. So hiyo kitu pia. Na kingine kwamba kuzoea hali ya chini. Kuna ah, sisi hali zetu ndo hizi hizi. Sometimes mpaka inakuwa ni ngumu kwa wazazi wetu kutu influence kufanya mambo zaidi, kuwa tajiri zaidi ya maisha yao, kwa sababu wanakufanya unazoea ile kwamba ah, ndo maisha yetu haya kila siku. Kwa hiyo unakuwa ukijua kwamba ah, it's okay, wazazi wangu wenyewe wako hivi, maisha nilokulia ni haya, it's not good. Yani makosa ambayo lazima ya change right now. Alafu kingine kwamba ni kushindwa kuwa na uhuru wa kujieleza, freedom of speech, kitu kikubwa ambacho sio sisi tu, lakini watu wengi sana wanakuwa na ile tatizo, freedom of speech. Lazima ujielezee. If I don't like something, I'm like, I don't like something, goodbye. Isifanya una ile unakuta msanii anakuja na namuuliza mbona video ni mbaya, ah, ndo director amedirect hivyo. No, wewe ulikuwa ni mteja, umelipa pesa yako, mwambie sijapenda, sijapenda, rudia upya au tufanye nini? You get it? Ile freedom of speech, sijapenda kitu fulani, I'm saying it, sijapenda, au nakupenda au nakufanya nini, ile kujielezea kwamba mimi nataka kitu fulani, lazima kitu kiwepo ndani yako. You've got to speak for yourself. Usisubiri mtu mwingine tishimia aje aongee kwa ajili yako. Well, of course I will do that, lakini of course lazima pia na wewe ujisemee kwa ajili yako. So guys, tujaribu kubadilisha haya makosa and nifungie safe tena kwenye short break. We'll be right back.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Toka time ile mpaka time hapa. Kumbuka tuko na Vodacom, kifurushi pekee ambacho inabidi uwe nacho kwenye simu yako ni Pindua Pindua, kifurushi ambacho kinakuruhusu kupindua pesa zako kuzifanya ziwe units ili uweze kuzitumia vile unavyotaka. Simple sana kujiunga ni nyota 149 nyota 01 reli. Unachukua inakuja menu kuu, alafu unachagua namba 6. Utakuta imeandikwa kabisa kwa herufi kubwa Pindua Pindua. Unajiunga na kifurushi WhatsApp bure, Facebook bure, kumbuka pia na SMS za kawaida bure mpaka pale kifurushi kitakapokata, au sio? Easy as that.
Tumeshaona wa makundi mengi ambao makundi ya mabendi ambazo zimekuwa pamoja kama familia zikiwa zina break up, ikiwemo akina P Square ambao tumewafahamu tokea zamani, unajua, na makundi mengine ambao akina Yamoto Band na vitu kama hivyo. Kitu gani kitawafanya nyie mkae kwa muda mrefu zaidi na msitengane? Tami.
Kwanza kabisa nasema kwanza kila kitu kwanza ni imani. Ukishaka imani kwamba kitu fulani ninachokifanya lazima kitakuwa good au kitakuwa perfect, basi inaweza kaa kitu kikawa kipo vizuri. Na kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia kwamba heshima, nidhamu kwa msanii. Ukijua kwamba mimi na heshima kitu gani ambacho nataka nifanye malengo yangu, au ukishajua nini utu, huwezi kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, true that, true that. Ni nini tumezungumzia kwenye hii track?
Hii track imezungumzia mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika nimebase sana kwenye yani yule mtu ambaye ametegemea elimu yake ndio aendeshe maisha yake yani. Kwa hiyo kupitia elimu yake mambo yamebadilika yani.
Unahisi ndio muziki ambao Watanzania wanataka kusikiliza sasa hivi?
Yeah, mimi kwa sehemu ambayo nimekaa nimefanya research hiyo na kuona kwamba time hii mashabiki wanaweza kupata kitu kama hichi yani kwamba mambo yamebadilika.
Okay. Itambulishe ngoma yako tuweze kuicheck right now pia. I'm so excited to see this one.
Yo Tanzania, I go by the name of A Banks underscore TZ. Wimbo wangu unaitwa Mambo Yamebadilika. Nimefanya studio za Key Records, produced by Bear Beats.
True that, true that, true that.
Yeah, featuring Baker Title.
Oi, press play, au sio?
Na vigezo vya kupata kazi katika ofisi yangu.
I don't know. Come on. No, no. But yeah. No.
Nimezunguka kutafuta kazi, jua kali sana, sijapata kazi za kupeana sana. Wimbo huu bila kiki na imani itafika sana. Kama kila siku beef, kwa nini tusiache siku siku ikabaki siku, asubuhi mpaka
Mimi nitamani sana kujua yule mwizi umemkamata vipi, lakini naona director amejaribu kutumia ujuzi wa kuficha pale.
Okay.
Acha iende hii hapa hii.
Script imeishia hapo.
Acha iende hii. Nice video by the way. Ni video ambayo picha nyingi naona imechangamka, speed, locations tofauti, which is nice.
Nice video.
Pia nataka kujua kibali cha kufanyia darajani mlikipata wapi bro?
Yeah, asante. Yeah, kibali cha kufanyia darajani pale direct kabisa tulienda katika ofisi.
Okay.
Yeah, tulienda katika ofisi tukapewa maelekezo, tukalipia pale kwa sababu kuna amount ambazo zinalipia kwa lisaa na nusu saa.
Great stuff, great stuff.
Yeah.
Na mimi nataka kujua, ulisema unazungumzia kwamba elimu, pesa, yani kwamba mtu ametumia elimu yake kwa ajili ya kutoka.
Yeah.
Nimepata very mixed information kutoka kwenye nyimbo yako, sijasikia elimu kwamba imemsaidia mtu kutoka. Yaani umezungumzia maisha ndio, lakini hujazungumzia ulichokisema hapa sasa hivi.
Yaani idea imetoka kwa mtu ambaye alikuwa anategemea elimu ili aendeshe maisha yake kwa ujumla. Lakini kwa sababu mambo yamebadilika, ina maana elimu tena haiwezi kumsaidia kwa ina maana ka switch, mwingine anaamua kuiba, mwingine anaamua kufanya hivi, mwingine hivi, kila kitu.
Haiwezi kusaidia aka switch, aka switch.
Ndio maana nimeongelea kupitia hiyo.
True that, true that, true that. Wajomba, tuitambulishe pia kwetu tuweze kuicheck right now.
Okay. Ya Shobi Shoboroboti. Ha. Ah, wajomba tumekuja kurelease nyimbo yetu mpya na nyimbo yetu ya kwanza kuiachia katika huu muziki inaitwa Bwanyenye. Bwanyenye ni nyimbo fulani hivi inamzungumzia mtu fulani hivi wa Uswahilini, napenda penda sana kula yani. Huwa riziki.
Press play.
Tami Shobi Naba Johnson mwa.
Zidadi Mwanga Mone bwanyenye kala ugali pilau kachumbari wali kitumbo ndi amevimbiwa kitumbo ndi amevimbiwa. Mone bwanyenye kala ugali pilau kachumbari wali kitumbo ndi
He, amezimia.
Okay, Bwanyenye sio?
Yeah.
Kwa nini tumeamua kumlenga mtu ambaye anapenda sana kula?
Cha kwanza sisi kufanya hii nyimbo, kuna nyimbo kwanza tuliifanya ambayo tulipanga tuiachie ya kwanza. Lakini tukakaa kama crew tukaisikiliza vizuri. Tami, nakumbuka Tami akatoa wazo lake kwamba hii nyimbo tunaachia haina utofauti na nyimbo ambazo watu wanaachia sasa hivi. Kwa nini tusitoe nyimbo ambayo tunateka hadi mashabiki wa chini? Kwa sababu ngoma nyingi ukizisikiza sasa hivi watu wanaziachia, kuna watu wa chini wanatengwa. Umeona? Tukaamua tufanye nyimbo fulani hivi itachukua kuanzia watu wa chini hadi kwenda juu, haichagui lika lolote. Tungeimba mapenzi, mapenzi tungewatenga watoto. Si harakati zimefanyaje tungewatenga watoto. Unaona zile vitu.
Kwa hiyo imewakusanya wote.
Tukaona tuwakusanye wote tuanze chini hadi juu kule. Tukakaa chini tukatunga kitu kama yeah.
Si mimi nimekusanya hii.
Mimi wameniacha siku nyingi sana.
Wamekusanya upo.
Yaani mimi kwenye nyimbo yenu mimi sipo.
Oi, inabidi tuende kina short break right now, lakini kumbuka kifurushi pekee ambacho kinakuruhusu wewe kufanya yote unayoyataka ni Pindua Pindua. Yaani kifurushi unakinunua mara moja tu, lakini una uwezo wa kufanya vitu vingi vyote kwa wakati mmoja. Kumbuka ni MB 100 tu kwa shilingi 1000 kama unahitaji kifurushi chako cha siku. Hicho ni cha watu wangu wa bei rahisi, watu wa hali ya chini ambao hawanaga noma. Yaani wao ni kuongea au kuperuzi. Facebook bure, WhatsApp ni bure, SMS za kawaida ni bure. Kazi kwako. Kavipi? Tuweze short break, tukirudi Chemba will be right here. Tumerudi mjengoni pia time hapa ni kwa ajili ya kudiscuss ile topic ambayo tunayo mezani. Umeshatazama video zote mbili kutoka kwa wageni wetu studio kwa siku ya leo. Sasa sijui ni nini kingine ambacho nakuwa tunadai zaidi ya topic ya leo, lakini fresh, let's drop it like this.
Yes, kwa nini inakuwa ni rahisi sana kwa mtu kuamini habari mbaya kuliko nzuri? Tuanze hapa kwako.
Kwa ufupi tu.
Nafikiri kitu kimoja tu kwamba imani ya yule mtu, na wengi zaidi pia tunakuwa tunategemea kwamba tupate imani kwa kitu ambacho tunakiona. Kwa hiyo kwa kile ambacho ukioni, wengi sana wanakosa imani. Kwa hiyo imani nafikiri ndio kitu.
Okay.
Okay, nice.
Hapo?
Kikubwa sijapishana sana na mjomba hapa. Imani pia na fikra, na pia kuna habari nyingine unajua unavyoipokea. Kama habari mbaya mara nyingi na sisi tunapokea kwamba lazima kuna mshtuko fulani upate, umeona? Na ukishapata wasiwasi fulani, mara nyingi binadamu yoyote unakuwa upo sawa.
Okay, great stuff, great stuff, great stuff.
Okay. Mpe huyo tusikize maoni yake.
Chukua mic, chukua mic, chukua mic, Tommy.
Tami, kwako unasemaje?
Na mimi nikasema kwamba ni imani cha kwanza, lakini inategemea na yani jinsi ambayo neno unaletewa, kwamba unaweza kulipokea vipi katika moyo wako, kwamba kitu, kwa sababu kitu ni kibaya, utapokea kibaya, lakini utapokea kwa uzuri na mimi nitapokea kwa uzuri, kwa sababu ni kitu kizuri. Kama kibaya nitapokea kwa ubaya vile vile.
Okay.
True that.
Tukimalizia pale.
Yeah, mi nafikiri kwamba ni sipishani sana na wajomba hapo.
Inabidi ujiunge wajomba.
Lakini yeah.
Kama upishani nao sana.
Umeona, lakini mi nafikiri ni imani tu ya mtu kwamba jambo baya analipokeaje na jambo zuri analipokeaje, lakini mara nyingi huwa inaongozwa na kikundi cha watu mara nyingi.
Okay.
Yeah.
Sheme.
Mimi nahisi ni kwa sababu mabaya yako mengi sana na ni rahisi sana kuamini. Kwa mfano, labda mfano najitolea mimi mfano, sawa, mtu ananiangalia kwenye TV hanifahamu, anijua na nini, lakini akisikia story kwamba Vanilla huyu demu wa mjini, unajua, yani anaishi kwa kudanga, anaishi kwa kunini, ukimwangalia tu, ukiniangalia tu Vanilla pale on TV, the way I'm always on flick honey, utasema kweli huyu demu inawezekana anadanga, lakini in real sense ni kwa sababu wa mambo mabaya mengi yamekuwa mengi sana kuliko mazuri, ndio maana it's easier kuamini kwamba yule demu anadanga fresh, yule demu ni kama hivi hapo fresh, it's easier to believe that. Alafu kibaya ni kwamba ukishaamini lazima na utamwambia mtu mwingine kwamba nasikia yule demu naye anafanya hivi, wewe umesikia wapi? Ah, mimi nimesikia maneno ya watu, in real sense. So that's what's happening.
True that, true that.
T-boy?
Mi sijui sasa. Mimi nahisi ni binadamu tu ameamua.
E.
Unajua binadamu wanapenda sana mabaya siku hizi kuliko mazuri. Ukiambia bwana hili zuri, ila ukiambia hili baya watataka kulitafuta kujua lilianzia wapi. So rahisi ni binadamu tu. Umechange. Oi, mambo yamebadilika sio?
Sana.
Nice. Kwa kumalizia tu, unawaambia nini mashabiki? Ngoma ndio hiyo ishafika. Na ukiwa ndo mtoto wa kike ndani ya wajomba.
Mwenzangu.
Kwanza nasema kwanza, naomba kwanza Mungu atusaidie nachokizungumza kwamba sisi ni watu tofauti ambao tunakuja katika industry ya music.
Amen.
Kwanza tunawateka kuanzia watoto mpaka watu wazima.
Bwana.
Lazima tukiwaki, yani lazima tukinukishe. Kwa sababu hii ni ngoma ya kwanza, yani kuna nyingine kwenye store zaidi ya hii. Kwanza hii ni ya makuzi.
Nisogeze mic mbali kidogo, unaona?
Hii tumeleta kama makuzi makuzi, lakini kuna ngoma. Yaani kwenye store yetu yani tumekichafua.
Okay, true that. Hapa.
Ayo, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, uongozi mzima wa EastAfricaTV.
Amen.
Yeah, big shout out kwanza kwa Sefu Key Record pale, Bear Beats, Director D Mora, yeah, Young Ghost Kifaa na wengine wote, Beka Title.
Wanyado Hip Hop Music, Kahama on the map.
Bwana, sijui ukawataja na watu Kahama wote ujue. Utawataja na Kahama wote sasa mkoa mzima hapa.
Yeah. Amna zai.
Kuanzia hadi balozi wa nani wa nyumba kumi.
Fanya hivyo, usifanye hivyo. Oi, sisi tumemalizia hapo lakini kwa siku ya leo.
Zai, zai.
Shukrani sana kwa Vodacom kwa kuweza kusababisha huu mchongo na wanakuambia pindua pindua ndio kifurushi pekee ambacho wewe unabidi uwe nacho kwenye simu yako ili uweze kuenjoy na kuhave fun. Sisi tuna sign out au tuna deni lolote?
Hatuna deni lolote, tukutane kesho guys.
Hapana. Kesho same time same place. Shukrani kwa wageni wote ambao wameweza kufika leo.
Bye.